Wewe ni nani?
Madam, ni nini shida?
Ni nini nasikia nini inaendelea hapa?
Nini imekuwa ikiendelea?
Nini inaendelea hapa?
Nitoe mimba yako miezi 3. Mimba zako nitoe.
Umejiingiza ina
Acha mimi nitawaambia. Nimekuambia huyu mwanamke mimi nimekuambia ninamleta. Na muda usiokuwa mrefu, dakika tu moja. Nimeleta huyu mwanamke. Mnipe tu dakika tu kidogo. Kwa sababu mtu ambaye anakaa vitu ambazo haeleweki na anafanya vitu ambazo hazina msimamo. Hazina msimamo. Na unaona vile anakaa.
Kabisa.
Mtu badala amewekwa vizuri, akae vizuri, angoje bibi yake azae na yeye mtoto waishi maisha mazuri, lakini hakuna kitu anafanya. Unaelewa? Na hiyo ndio kitu mimi nakwambia inakufanyanga watu wanakosa amani katika maisha. Unaelewa? Na hiyo ndio kitu mimi najaribu kumaanisha kila kitu itakaa sawa.
Kurekebisha, yeah.
Umenielewa? So hiyo usikuwe na wasiwasi na hiyo. Kwa sababu wakati wewe umesema umelipiwa kila kitu kweli. Wazazi wamejuana. Sasa wakati umeongea na wazazi wamekuambia nini?
Hata bado sijaongea na wazazi. Nimetaka tu tumalizane na hii maneno hapa ndo niende niongee na wazazi. Juu nikiongea na wazazi wangu wote watataka kukuja hapa na sitaki kitu kama hiyo. Bado sijaongea nao. Nataka tu tumalizane tu hapa, alafu sasa hizi maneno ndo sasa nitawaambia baadaye.
So hiyo ndio kitu nasema.
Wewe.
Na ukiwa wazazi wamejuana na familia imekuwa vizuri na ndoa imesimama. Sasa wakati ndoa inaendelea kukua hivyo, inaendelea kukua kwa njia gani? Wakati unaona wewe unaona kuna ndoa hapo?
Mimi hata sioni kama kuna ndoa. Hata kama anataka kuendelea kubaki na mimi, nimekataa, mimi sitaki.
Na si ilikuwa mfanye harusi.
Sitaki, nimekataa. Kama tena akona bibi mwingine mwenye akona mimba yake miezi 4, alafu mimi hapa nimetoa 3.
Na si anasema anakupenda wewe.
mwingine tena alikuwa maji. Hata kama ananipenda mimi.
dawari ushalipiwa.
Hata kama ananipenda mimi, amelipa kila kitu.
Dawari alishatoa dawari.
Ukitoka usirudi Kongo, wewe ndio ukitembeaga.
Sahi wanamruka. Unaona?
So this is the lady.
You could have just stick by me.
Sasa ndio vitu ambavyo imekuwa ikiendelea.
He Mungu wangu.
Ungeacha niendelee.
Imekuwa ikiendelea, si ndio?
Hey.
Imekuwa ikiendelea.
The worst has happened.
Hiyo imekuwa ikiendelea.
Wa?
Ni nini naambiwa?
Oh my God.
Ni nini inaendelea?
Haya.
Good.
Wewe ni nani?
Madam, ni nini shida?
Ni nini nasikia nini inaendelea hapa?
Nini imekuwa ikiendelea?
Nini inaendelea hapa?
Nitoe mimba yako miezi 3. Mimba zako nitoe.
Umejiingiza ina mess.
Miezi 3 zikifuatana. Ya kwanza nitoe miezi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Inaendelea hapa? Sinaongea na wewe.
Zikifuatana hivyo.
Nini inaendelea hapa?
Miezi 3 zikifuatana nikitoa mimba 3.
Nani anaongea kwanza? Sielewi kitu inaendelea hapo.
Si ni huyo mwanamke
Nani anaongea?
Ni nini mbaya na wewe?
ulimpea mimba?
Mwanamke mgani?
Msichana wangu utaniruhusu nifungue macho ndio aweze kuona asiseme ni
Mfungue tu aweze kuona hii.
Mfungue macho aone.
Asiseme tunamdanganyishia.
Mfungue macho aone.
Mfungue aone.
Fungua tu macho aone.
Mfungue macho aone.
Ajione mwenyewe. Unaona sasa?
Sasa unaona?
Huyu ni nani?
Usiseme tunakudanganyishia.
Huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Huyu ni nani amekuja juu?
Huyu ni nani?
Hata sisi tumeshangaa.
Uongee, ni nini inaendelea?
Huyu bado alikuwa my girlfriend.
Toa kwa pesa, ulisema una mwanamke.
Alikuwa bado my girlfriend.
Girlfriend again
Watu wakuone ndio waone vitu ambazo unafanya.
Sasa mimi girlfriend nani ni kina nani kwanza?
Yani Mimi nikuwe nina spend like wewe tu kazi ni kutafuta wanawake.
Mbona naambiwa uko na bibi mwingine?
Huyu umekaa naye muda gani?
Tulia, basi nimekuambia utapata kila kitu yako.
Tumekaa na yeye sana for almost 2 years. Unaona mpaka tuko na tunaenda kupata mtoto.
2 years tena. Yo.
Same kwangu.
So ulikuwa una double deal watatu.
Niko na mimba tunaenda kupata mtoto. Bibi si useme.
Huyu ako na mimba.
Mpaka babe.
Miezi 4.
Na mbona ulikuwa unakataa? Hii mimba yako hii mimba yako iko miezi ngapi?
Na unafanya nini na bibi mwingine? Miezi 4.
Iko miezi 4.
Yeah.
Nini umefanya kweli?
Na kwanza
Sita,
You see why I always say
hajawahi ambia huyu.
Sita sita guy.
men are dogs.
Dogs.
Unataka tufanyaje
They are not human beings in
Exactly.
Ha?
fact.
Unajua kitu ambacho nitakwambia madam, huyu mwanaume kuanzia saa hii hana chochote.
Usikuwe na pressure, mtoto utaangalia.
Na sijui wewe mwenyewe utaishi kwa njia gani. Mimi hiyo ndio kitu mimi nakuuliza. Ongea naye ndio huyu hapa. Ongea naye ndio huyu hapa.
Aniambie.
Na sasa nikuulize kwanza, vile mlikuwa kwenye mahusiano alikuwa anakutumia pesa?
Si alikuwa ananishughulikia, alikuwa
Za upkeep.
Yeah, nilikuwa nampea pesa.
ananishughulikia.
Hata kama hajajipanga ni shauri yake, cause mimi si unaona
Hivyo ndo unaongea?
Na yeye hujaijua wewe.
Hivyo ndo unaongea?
Sijaijua kitu, sijaijua hata ndo nashtuka hata kusikia.
Hivyo ndo unaongea?
Sijaijua.
Mimi nimefilisika. Wewe si nilikuwa nakupea pesa nikakwambia like
Ulikuwa unanipea pesa mtoto akikuja?
Na mtoto akizaliwa itakuwaje?
Mtoto ni wako, utamwangalia. Mimi
Mtoto ni wangu aje?
Mtoto ni wako na wewe ndio ulimpea. Si wewe ulimpea mimba.
Imagine Huyu mtu venye ako na pride hivi.
Mtoto ni wangu aje?
Huyu mtu alikuwa kipofu.
Ni wako, ni wako, na ukicheza on the bed ulikuwa fiti bro.
Umeona, wewe umeona tu akifungua macho saizi.
Mtoto ni wako.
Kipofu. Sasa bado ako na hiyo guts ya kusema.
Cause Nilikuwekea kazi na tukaagiri na wewe.
Wewe kuwa serious.
Pia ulimwekea kazi tena.
Usiinterfere na my life.
Sasa utaki mtoto tena?
Mtoto nakuja kumwangalia nikipata kitu. Sasa sina kitu.
Sasa Pesa yako imeenda?
Oh my God.
Be serious guy.
Pesa yako imeenda?
Si umeona huyu naye alikuwa my other girlfriend alikuwa.
Other girlfriend?
Alikuwa Dubai.
So you are introducing me to her.
Seriously, you're cheating on me.
sasa.
Yeah, anakuintroduce.
Ulikuwa unanicheat.
Alikuwa anakucheat tena na wawili.
Wewe alikwambia ana bibi.
Ndio huyu the other.
Mimi nilijua ni mimi peke yangu.
Ulijua ni wewe peke yako.
Nilijua ni wewe peke yangu.
Kuanzia huyu ako na bibi.
Ehe, na ndio huyu tena mwingine.
bibi ya bibi yake. Huyu ndiye alikuwa bibi yake alikuwa
Sasa huyu ndo alikuwa anamtumia pesa huyu.
Babe, kuwa serious lakini.
Na huyu alikuwa amewekwa kwa nyumba.
Na mbona ulinipea mimba basi?
You insisted unataka mtoto. Si unaona
Mimi nili-insist, mimi nika-insist.
Ulikuwa unanipressure.
Mimi nika-insist nataka mtoto.
My God.
Mimi nika-insist nataka mtoto.
Yeah, ulikuwa unasema
Kwani wewe unatumia akili gani? Mbona unipee mimba na uko na wasichana wengine?
Na kwanza to make the matters worse, huyu alikuwa anatoa mimba huyu.
Nilikuwa namwambia atoe mimba.
Na mbona ukakubali huyu abaki nayo?
Na mbona unakubali mimi nikae nayo na unatoa mimba za wenyewe?
Alikuwa anataka
Nyamaza, ulikuwa unafikiria last time.
Mbona utoe mimba za wenyewe na mimi natoa
Ya, ndio hiyo sasa.
Wewe unatakaje na maisha yangu? Mbona unaniharibia maisha hivyo?
Na mbona sasa huyu ulikuwa unamwambia atoe na huyu ukaacha abaki nayo? Na huyu ndo unasema unampenda kabisa.
Umewacheza wote, unataka kubaki na nani sasa?
Huyu alikuwa na insist anataka mimba, ningefanya nini?
Oh, usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Huyu mlikuwa mmeagree atoange tu.
Yake tulikuwa tumeagree mimi nitasema. Time tutapata
Usiongee hivyo. Si ulikuwa unasema unataka mtoto.
Unakubaliana tuna
Mimi hakuna kile nakubali. Kwanza kwa ukijua mimi naye hakuna penye nenda na wewe. Isiweze uchague huyu ama huyu. Mimi naye hakuna penye nenda na wewe.
Uone kenye utafanya kuhusu mtoto wetu.
Mimi na wewe imeisha hivyo.
Mimi na hii siwezi kuacha Uone kenye utafanya kuhusu
Mimi na wewe imeisha hivyo.
I'm ready to lose everything.
What about my
Uone kenye utafanya kuhusu mtoto wetu
Hata
I don't want anything to do with
nani. Uone kenye utafanya kuhusu mtoto wetu.
I'm ready to lose.
Pesa yangu.
Sasa saa hii hawakutaki wote.
Tuende kwa huyu.
Na ulikuwa umesema unataka kubaki na huyu.
Story na mimba hii. Story na sijui whatever. Mimi sitaki kujua.
Ah, kila kitu fikiria tu mtoto bana.
Mimi pesa yangu ndo nataka. Pesa zangu zote.
Sasa wewe walikwambia anataka mtoto.
Wewe si alikuwa anataka mtoto.
Akakwambia anataka mtoto.
Alikuwa anataka mtoto.
Na saa hii my daktari huyu
Pole sana.
Huyu alikuwa
anasema
Ulikuwa unataka mtoto, wewe mbona ulinipea mimba?
Mbona
Si anasema eti ni
Siwezi shika mimba mwenyewe hapana.
Wewe nyamaza. Wewe unapata vitu zako.
Like wewe una
Hakuna kunisituacha uongo.
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Yeye pia ni mwanamke na naweza simamia mwanamke wenzangu. Wewe una deny kila kitu. Kila kitu hakuna yenye
Mbona unaruka hivyo?
Ako in denial kabisa.
Wewe ni kudeny.
Hebu ongea ukweli.
Hakuna kitu kingine, si daktari, si mlileta daktari, daktari amewatolea stori zangu zote. Sema na huyu ndiye alikuwa wa mwisho.
Na mbona ulikuwa unaficha mara ya kwanza?
Tumeona tayari kuna ball.
Na si ulikuwa unakataa na
Hutaki kusema.
Na sasa umeamua aje?
Unasema una msichana
Nilikuwa nimekataa.
Ulidhani daktari atamleta hapa?
Tena do za sister yangu ndo zimekubaia dem.
Wewe kwani ulikuwa unaishi aje kweli?
Wife wako hupa hivi do za sister yangu.
Zimemlipia hadi mahari.
Hizo do za sister yako
Zimekulipia hadi mahari.
Sasa wewe ulikuwa umejipanga kuishi aje
zimelipa mahari.
Unalipa mahari kwa kina dem yangu.
kweli?
Lakini sinauza kila kitu, nimpe kila kitu yake.
Madam, nikuulize swali. Huyu venye anasema ati amekufungulia sijui biz mkaagree usiai mtafuta, ni ukweli ama ni uongo?
Ama ni uongo.
Anatu. Huyu ni muongo, ametuambia
Danganya, danganya tu.
Huyu ni muongo.
hapa.
Umenifungulia biz gani?
Si wewe nilikupea pesa ukasema utafungua kazi.
Nilijua. Uongo.
Biz gani nafanya na hii mimba?
Sasa nawe nayo nayo uko on your own.
Biz gani nafanya na hii mimba?
History ya ball.
Eti on your own. Wewe
Uko serious bana?
On your own.
Wewe uko serious wewe kenye unaongea.
On my own. Na mtoto. Na mtoto.
Hata umhurumii.
Una hata huruma, una hata huruma.
Seriously. Huyu mtoto si ni wako?
Sasa huyu bibi anani pressure, huyu anani pressure, huyu ni pressure.
Hiyo pressure tu ndo unafaa.
Hiyo pressure si hadi mtaniua na hiyo pressure.
Itabidi ukufe.
Unajua mwanamke huwa anakasirika
Juu ni wewe ulijitakia.
Kwanza unafaa
Umempea mimba na ufanyi kitu ambaye anataka. Juu hata huyu mwanamke anakasirika ni ile tu sasa.
Anataka. Ona vile anakasirika shuali.
Anaweza kufanyia kitu.
Uko serious mama, kuwa serious.
Kwanza hata badala hata huna haja hata ya kumuuliza umejuaje pale niko.
Unaniambia je niko peke yangu?
Hata hataki kujua.
Umenilocate aje?
Ati I'm on my own.
Bado
Unaniambia aje hivyo?
Na anamwambia she's on her own.
I'm on my own aje?
Si amesikia nikisema namleta. Si anajua nimemleta.
Singe nauliza hiyo mambo yote kwa kitu ya kwanza sinaona nilikuwa nimepoteza my eyesight. Nimeamini huyu daktari. Sinaona, so nilikuwa nataka wafikirie kila kitu.
Oh, so unataka kuamini one by one.
Wewe unaona kama uko sawa?
Ukaamini, ya pili imefanyika ukaamini. Tena
Hebu niangalie. Unaona kama uko sawa? Unatakaje na huyu mtoto?
Huyu mtoto sielewi hata najua.
Mimi nitafanya aje mtoto?
Najuaje ni wangu? Najuaje ni wangu kwanza?
Yaani sasa unataka kukataa.
Wewe usiumize mke wako jamani.
Sasa
usiumize mke wako jamani.
Najuaje ni wangu?
Sasa hii tena unataka kuruka.
Najuaje ni wangu mtoto?
Eh? Ona vile unamkasirisha huyu mwanamke mjamzito.
Ifike 4 months yote uko unajua mtoto ni wako.
Na ulikuwa unampea pesa ukijua mimba si yako tena.
Ndio nashangaa.
Ukisupport, umesema ulikuwa una support.
Kitu ya kwanza maybe tufanye DNA ndio ni. Maybe tufanye DNA.
Utafanya DNA aje na hakuna pesa?
Mtoto ni wako.
Wewe fanyaje?
Mbona unakataa?
Fanyaje? Kabla tuongee mambo mingi. Sisi tunataka utume pesa. Ndio ujue una pesa ya kufanya DNA.
DNA exactly.
Nataka
Chukua simu, pea account yake kila kitu.
Chukua simu utumiane.
Bibi yako achukue account yake kila kitu.
Ujue vile mtafanya DNA ya hiyo sasa.
Akiona huyu
Mtafanya DNA venye utaketa for her
For her needs.
Shika, shika, shika wewe kila kitu tumalizane na wewe. Na wewe sikutaki kwa maisha yangu.
Mimi hata siwezi kutaka.
Maisha imerudi.
Oh.
Si ulikuwa umeleta Daktari amekusaidia.
Broke guy. Hata hao mabibi zako wanataka kukuacha wote.
Hadi hizi nguo umevaa ni yeye alikununulia. So sijui unabonga
Hata sasa.
Hata unaweza mtoa
Buda,
Zote mpaka hizo viatu.
Unabonga sana. Unabonga bonga sana. Mabibi watatu utawaweza aje?
Imagine you can't serve two masters at the same time.
We mrudishe vitu.
Watatu.
Unataka pesa haraka haraka.
Na pesa ya wenyewe.
Pesa iko kwako. Your account.
Mimi siwezi hata kutaka cause unajua hata ninakurumia tuenda tu na hizo nguo hata siwezi zitaka. Cause ni shida tu.
Ushatuma. Aso mbaki na nini?
Sina kitu.
We kitu nataka pea huyu mwanamke right yake.
Unanishangaza tu na vitu
Anataka kujua ni umesimama wapi.
Wapi?
Mimi nishajitoa kwako.
Ama utamshughulikia na mtoto wake.
Nishajitoa kwako. Najua venye naenda kuongea na wazazi wangu. Nishajitoa kwako, kila kitu nimerudisha. Kila kitu nimerudisha. Shughulikia huyu.
Sasa na mtoto aje karibia kuzaliwa, tutapanga panga mambo. kidogo kidogo.
Sasa si unafaa upange mapema.
Inafaa ujipange.
Wewe umesema hujui kama mtoto ni wake. Yeye anataka kusikia kwa roho yako umekubali mimba ni yako.
Yako.
Ya, nishakubali mtoto ni wangu.
Lakini anataka kujua matumizi. Sasa hii una anything una mbele wala nyuma. Na kwa nini ulimdanganya?
Atasaidika aje?
Nitaanza hustle kidogo kidogo.
Na wewe kwa nini nakuuliza wewe ulijuana naye kama vipi? Hebu tuelezee vile mlipatana mpaka venye mlijuana mpaka mahali ilifikia.
Mpaka mahali mkapatia
Mimba.
Tulijuana tu like from rafiki yake mwenye ameniambia hii story yote yenye inaendelea hapo hivi. Huyo ndo mwenye nilikuwa najua.
So kuna rafiki Alikupigia.
Then Aliniintroduce kwa huyu. Those 2 years ago akaniintroduce kwake, tukajuana, then tukaanza kuwa friends. Si akanikatia vizuri, kunikatia, he was lovely. Akanikatia, tukapendana tu hivyo. So for those 2 years hivyo ndo akaamua, alinipea mimba. Alikubali mimba yake, akasema aje tutalea mtoto, tutaishi pamoja. So venye alikuwa ananishughulikia mimi sikuwa na wasiwasi. Then jana napigiwa simu naambiwa hii maneno yote.
Na ndio hata hujui venye umefika hapa. Wewe hujielewi venye umefika.
Sijui hata nimekuja tu like nimekuja tu.
Wewe hujui venye umefika. Wewe uliambiwa na hukufuata kufuatilia, lakini mimi ndio
Niliambiwa tu, niliambiwa ako na bibi mwingine.
Kufuatilia. We.
So bibi yake ndio huyu mwenye alikuwa anatuma pesa.
Sasa bibi yake ni huyu ama ni huyu?
Huyu hapa. Wote wawili.
Alikuwa na bibi huyu.
Alikuwa na bibi, alikuwa ng'ambo huyu.
Wakati alienda akaleta huyu. Na kuleta huyu ndiye alikuwa anatuma pesa ambayo mlikuwa mnatumia mkiwa hivi.
Za upkeep.
Sasa sijui mtakaa aje na huyo mtoto ama itakuwa aje.
Na sai ana chochote.
Sasa hiyo ni mambo inakaa aje?
Nianze kazi ya mjei sasa juu usharudisha doza sister yangu.
Wewe ona tu utashughulikia mtoto wako.
Hiyo ingine ni yeye sasa.
Unaona tu utashughulikia mtoto wako.
Wewe unaamua aje wewe?
Mimi nimeamua, nimekubali niko na mtoto. Niavumilie tu.
Nivumilie nini?
Utavumilia na hakuna pesa.
Uvumilie tu.
Nani anavumilia?
Nivumilie nini?
Mwanamke mgani anavumilia mali hakuna pesa?
Nitavumilia nini?
Kama hawezi vumilia, sijui itakuwaje.
Nitalala njaa na mimba.
Unaona sasa venye ulikuwa unaniambia I can be your second wife ama nikuwe your nanny.
Your nanny.
Sasa wewe pia you can do that. Unaweza kuja ukuwe my house boy.
Ama hata shilingi umpe
Unipikiange
Na second
nini job ya kuwa shamba boy.
Hiyo ndio kitu naweza mfanyia.
Exactly.
Si hiyo ndo alikuwa ananitakia mimi. Sasa now table imeturn ni kwako sasa.
Ng'ombe ushago ziko na matope sana.
Lazima pia wewe uface.
Wewe fanya kitu yoyote, bora mimi
Ama by the way,
Uamue kama unaweza
Kwako. Nishajitoa kwako.
Umejitoa kwake.
Nishughulikie.
Na kuhusu huyu, na kuhusu huyu. Hatujatuelezea ndio watu wajue.
Na huyu sasa.
Hujatuelezea vizuri.
Jambo liko.
Kwanza huyu ni nani?
Na wewe hata hujatuelezea.
Mimi unajua buda, unajua buda, unajua buda huyo alikuwa wife yangu.
Tuelezewe.
Unajua alikuwa wife wangu kwanza.
Tuelezewe vizuri.
Mtuambie.
Kuja hapa, karibia hapa.
Wewe simama, si hajataka kujua. Unajua uko na bibi yako na mimba hapa na uko na kijana.
Hapana, nataka kujua story ya huyu kwanza.
Sasa mimi huyu alikuwa demu yangu. Nilikuwa nikuja nimuoe hadi nilikuwa nimemuonyesha kwa wazazi wangu. Lakini nilishtuka sana wakati nilifika nikapata hadi sikuwa na expect naweza mpata kwa hiyo nyumba. Mi nimeshangaa sana, lakini for now nimemvalisha, sitaki anything kwake, lakini mi simdai. Acha aishie, aende akiendaga.
Na niulize,